Ndugu mpenzi wa michezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ambaye wewe unafurahia lugha adhimu zaidi ya Kiswahili. Karibu kwenye wasaa wa US Sports ambayo hii inakuletea michezo kutoka kambi zote duniani na bara. Hii leo tumeangaza michezo ya nyumbani Tanzania bara, ikiwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Charles Boniface Mkwasa ameweza kutoa moyoni huku akiamua kuhamisha klabu yake kufanya kambi katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hatimaye kocha huyo wa Yanga Charles Boniface Mkwasa ameamua kuhamishia kambi ya mazoezi ya timu hiyo kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam baada ya kugundua kwamba wachezaji wake wamekuwa wakisumbuka kupata matokeo mazuri wakicheza hapo. Mkwasa alianza kuiongoza Yanga kwa kupata ushindi mnono wa bao 1-0 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ndanda FC, mchezo uliomwezesha kuvuna pointi 3 ugenini, ikiwa ni siku chache tu baada ya kurithishwa mikoba hiyo kutoka kwa kocha wa zamani wa raia wa Kongo Mwinyi Zahera. Habari kutoka ndani ya Yanga zinasema kuwa Mkwasa ameamua kuhamisha kambi yake ya mazoezi kwenye uwanja wa Uhuru ili aweze kujiandaa vyema na mechi zijazo dhidi ya KMC na JKT Tanzania, huku akiachana na uwanja wa chuo cha polisi uliopo Kurasini ambao wao walikuwa akitumia awali kabla ya Zahera kufungisha mikoba yake. Katika suala la programu za mazoezi, kila kocha huwa ana namna yake anayoamini, na ndiyo maana utaona kuwa baada ya Zahera kuondolewa, sasa Mkwasa naye ameamua kuomba uongozi kuhakikisha kwamba wanapata uwanja mpya wa mazoezi ukiwa ni uwanja Uhuru ili kuweza kujiamini zaidi wakiwa wanacheza nyumbani. Afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amekiri kuwepo kwa mabadiliko hayo, ambapo alisema ni kweli kocha amebadilisha uwanja wa mazoezi na kuanzia leo, yaani jana Alhamisi, timu hiyo itakuwa ikifanya mazoezi kwenye uwanja wa Uhuru hadi mechi zetu za KMC na JKT zitakapochezwa, ili baadaye tutaona wapi tutakapoelekea, alisema Bumbuli. Wakati mabingwa hao wa kihistoria wakiwa wana viporo vingi kweli kweli kwenye mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa wanaanza na KMC na JKT, inshallah waweze kufanya vyema ili kuendelea kupeperusha bendera yao angani zaidi. Endelea kufuatilia michezo kutoka ndani na nje ya Tanzania kupitia US TV YouTube, lakini pia njoo kwenye Instagram US Media pamoja na Facebook US Media. Mimi naitwa Eli7, mpaka wakati mwingine, bye bye.